Majibu ya maabara yanaonyesha kweli wewe ni mjamzito, lakini si ujauzito tu, wewe unaonekana ni una maambukizi ya HIV.
What?
Hali nitasherukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini, naonewa, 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 naelewa, naelewa, naelewa.
Wewe iko nini? Iko nini?
Kaitoa kabatini kwako. Eti anasema anataka kumpelekea kisusu.
Kisusu? Hivi unajua hiyo nini? Eh?
Mama, lazima nimpelekee kisusu kwa sababu humu ndani kwetu tumewafukuza na hivi vitu vinamuhusu yeye, kwa hiyo lazima nimpelekee.
Embu leta. Iris, unanijua vizuri tu. Naomba hiyo karatasi ina umuhimu, yaani hata wewe mwenyewe huna umuhimu. Umenielewa?
Lakini ni ya
Hebu leta hapo.
Geda.
Yes.
Kwa nini ulinizuia nisiingie ndani kwako jana?
Ah, ni kweli jana nilikuwa siko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nikae mwenyewe.
Baki mwenyewe?
Yeah.
Kwa unataka kuniambia kama uko sawa mimi siruhusiwi kuja hapa kwako?
Sina maana hiyo, lakini
Kwa sababu tu ya ujauzito ulitamani kuniua, lakini wewe hukuniambia kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini? Maambukizi?
Mimoyo puma pigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasherukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini, naonewa, naonewa, naonewa,
Mada, mada. Sapna. Sapna.
Mapenzi hayo, kuchanganya wanaume wawili kwa wakati mmoja sio jambo rahisi. Mimi naogopa hata kumshika huyo.
Naila, ni nini kimemkuta huyu?
Nikusaidie mwalimu?
Anakuwa nisaidieni mkaita usafiri tumpeleke hospitalini. Fanyeni haraka. Naila, amekuwaje jamani? Naila. Naila. Jamani. Naila. Naila.
Madam, usafiri uko tayari.
Tumbebe jamani, nisaidieni.
Iris. Da Zubeda, hii hati nimeikuta chumbani kwa mama, imeandikwa jina la Kisusu.
Imeandikwa Kisusu?
Shika.
Hivyo mtoto wangu kweli wewe? Wewe nahisi sio mtoto wangu, maana mtoto wangu hawi msaliti. Sasa basi, siku hizi sitoongea kama hivi ninavyoongea na wewe, nitakuonesha unyama wangu ulivyo, maana utanisumbua. Toka hapa, toka! Unisikia au kwenda mbavu wewe.
Vipi?
Nilipitiwa na usingizi hapa kidogo. Mbona umechelewa kutoka shule? Au wewe ulibaki nyuma?
Ya, ila wewe hukulala hapo kwamba eti umepitiwa na usingizi. Una siku ya saba leo hapo juu.
Siku ya saba? Naila, nimelala hapa kwa siku 7.
Ya, ni kawaida mbona.
Ngoja niende nyumbani.
Subiri. Sahil, mimi leo nina tatizo. Na tatizo langu wewe ndio wa kulitatua.
Tatizo gani hilo?
Mimi nilipata tatizo la kuanguka shule nyuma kule chooni, lakini nilichukuliwa na kupelekwa hospitali. Nilipokuwa hospitali nilipata koma, ila daktari alihisi nimekufa na kutoa taarifa kwa ndugu zangu wote ya kuwa mimi nimekufa.
Pole sana.
Mimi nilipata nafuu. Baada ya kupata nafuu, nilijaribu kutoroka ili nisipelekwe mochwari na kufia kwenye baridi kule. Lakini sasa nilipotoka huku nje, kila ninapokutana na wanafunzi wenzangu wananikimbia na kuhisi kuwa mimi nimekufa.
Sawa. Kwa hiyo hapo unahitaji msaada wa namna gani?
Mimi nataka unisaidie wewe kuwa kama shahidi kwenye hili. Nataka ukawaaminisha kwamba mimi sikufa, ila wewe ndio ulikuja pale hospitali na kunisaidia.
Naila, nitakusaidia. Na wanafunzi watakuwa wapi sasa hivi? Wamesharuhusiwa au bado wako shule?
I think itakuwa wamesharuhusiwa, ila sidhani kama wote wameshapita hapa kwenda makwao.
Sawa, tuondoke.
Naomba unipeleke kwa huyo mshenzi wako Priska. Unipeleke kwa huyo aliyokupa hiyo mimba. Sio sogea. Kwa viatu twende. Bado twende.
Nisamehe.
Unanipeleka unipeleke?
Nakupeleka sasa, nisamehe.
Ongoza. Naomba uongoze. Changa. Twende. Twende. Priska, utaniona mbaya. Vaa viatu twende Priska.
Babu. Karibu.
Asante.
Ah, mashikamoo. Mzima, karibu babu.
Naona hapa mnashindana tu, mnaulizana mnafanya hivi. Niliwaambia sasa hivi msimtafute, atakuja mwenyewe na muda sio mrefu ataingia hapa nyumbani,
Basi itakuwa heri.
wala msio na shaka lolote.
Sahili yule. Babu, kaka Sahili. Kaka Sahili. Ulikuwa? Eh? Muwache basi kwanza. Dada na kihelehele. Karibu. Karibu nyumbani.
Sahili, yule uliongozana naye katika akili yako wewe unajua ni Naila, lakini sio Naila. Naila alishakufa siku nyingi sana, mbinguni hayupo.
Alishakufa?
Kile kiumbe kimevaa mwili wa Naila ili kukufuatilia wewe nyendo zako, na kile kimetumwa kwa ajili yako wewe tu. Kwa hiyo kikubwa zaidi unatakiwa uwe makini sana, na vile ulivyomuona ndio mara yake ya mwisho kumuona tena katika maisha yako, na hata pale shuleni utamuona tena Naila. Na tatizo kubwa lililopo ni kwamba kile kiumbe hakitakuja tena na umbo la Naila, kitakuja na umbo la mtu mwingine, na dhamira yao kubwa ni kukupata wewe. Hakitachoka hata siku moja mpaka wafanikiwe mambo yao. Sasa unachotakiwa, unatakiwa uwe na tahadhari kubwa sana, na kila siku nakwambia usimwamini binadamu yoyote, amini nafsi yako tu peke yake. Nendeni, nendeni,
Twende ndani.
shika mzigo wangu.
Mr. Jeda.
Ndio Dr. Kodi.
Usiwe na wasiwasi.
Atakuwa sawa tu. Mimi yote kwa yote nakulaumu wewe. Ungemweka wazi, haya yote yasingetokea.
Ya, ni kweli. Unajua yule ni madam, ni mtu ambaye anafanya naye kazi sehemu moja. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kumwelezea hisia zangu wala kumwelezea namna ambayo hali aliyokuwa nayo.
Unajua tofauti na kuwa ni madam lakini ni mpenzi wako, katika mahusiano mnahitajika muwe na uhuru wa kuzungumza. Nikwambie kitu Mr. Jeda. Unajua siku zote ni bora ya ukweli unaoumiza kuliko uongo wenye ladha tamu.
Ndio.
Ukiuweka ukweli hadharani, vitu vyote vinakuwa vimeondoka. So mimi nakushauri umwambie kama hivi ambavyo ulivyofanya mpaka na nini, namueleza vizuri naye akatumia dozi. Sawa sawa.
Ni sawa, lakini unajua ni watu wachache sana wanaweza wakaelewa. Huu ni ugonjwa ambao kiukweli hakuna mtu ambaye anatamani kuwa nao. Unapomwambia mtu shida aliyokuwa nayo kama hii, kiukweli sasa sijui nizungumzieje.
Yameshatokea, yameshatokea.
Hicho ndo kinaniumiza kichwa zaidi.
Shamwambia na hili limetokea. Mimi naamini vitu vyote vitakuwa sawa. Usijali.
Dokta, mimi nikushukuru sana. Naomba ushughulikie afya ya huyu binti.
No problem. Ni kazi yetu, ni kazi yetu. Yaani kwa huyo na hata mwingine. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Naila. Jamani, si ni yeye yule. Dunia na maajabu eh?
Yuko wapi mshenzi wako alikupa hiyo mimba? Haya, kagonga ule mlango. Changamka. Nimekwambia gonga hapo. Ina maana hujui kugonga, si ndio? Eh? Mbona hujui kugonga mlango? Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Umempigia simu akimbie, sio? Eh? Priska. Priska wewe Priska, eh? Wewe unijui vizuri. Kipigo nilichokupiga nyumbani kila kitoshi. Priska. Priska, natumia hela yangu mimi. Unanisikia? Si unanielewa? Eh? Nataka unitafutie mshenzi wako. We. Sijaachiwa wewe uniletee ushenzi. Ndio mshenzi wako alikupa mimba, si ndio?
Ndio, ndio yule kaka.
Si umeamua kuwa mke mwenzangu? Hii ndio faida yake sasa.
Na wewe ndio chanzo cha kila kitu.
Chanzo? Mbona unalia sasa?
Mimi silii madam.
Ulie? Okay. Priska. Priska, hicho kisu. Priska, hicho kisu.
Sajida.
Priska, Priska, hicho kisu Priska.
Head boy, tumekutana na Naila kule.
Ndio, wakati tumeruhusiwa kutoka shule kwenda nyumbani, tumekutana naye kule.
Irene, sihitaji masiara hata kidogo. Sihitaji utani wa namna hiyo hata kidogo.
Hatuwezi kukudanganya. Yaani na jambo la muda tumekutana naye pale wakati shule tuna nyumbani. Tumekutana naye pale.
Nililia siku ya kwanza duniani pindi nilipotoka katika tumbo la mama yangu, na leo tena nimedondosha machozi yangu kwa sababu ya Naila. Sihitaji utani hata kidogo. Huyo Naila mmemwona wapi?
Hatuwezi kukudanganya. Wakati mtoto kutoka shule kwenda nyumbani, tumekutana naye kule.
Ni kweli head boy, hatuwezi kudanganya jambo kama hili. Alikuwepo hapa.
Irene, ni mara ngapi nimekukanya kunifanyia utani na upumbavu wa kitoto kama huu? Irene, Naila ni moyo wangu, kwa zaidi ya moyo wangu tu. Naila ni furaha yangu. Naila ndio kila kitu katika moyo wangu, ndio mwanamke pekee ambaye anafaa kuwa chakula cha moyo wangu ambacho kitanipa furaha na amani katika maisha yangu. Kwa nini mnanifanyia utoto na upumbavu kama huu? Kunifanyia hivi ni sawa na kucheza na hisia zangu. Mmecheza na mtu ambaye moyo wangu ndio umemshikilia. Umecheza na mtu ambaye moyo wangu ndio umemshikilia. Yuko wapi Naila? Yuko wapi? Kwa kuwa mmejaribu kucheza na akili yangu, kneel down.
Eh?
Namaanisha kneel down. Kneel down!
Hamnisumbui watoto wadogo.
Mwenyewe unajisikia raha kabisa hapo. Wana matatizo gani watoto wale? Na nimeshakukataza mara ngapi wewe? Wache mambo ya kichawi. Lakini bado endelea nayo. Nakuuliza, nimekuambia mara ngapi uache mambo ya kichawi? Haya, mwaga mchanga chini. Acha mchanga huo. Faida gani unaipata wewe kwako? Alafu haya mambo ya kichawi utaacha lini wewe? Utaacha lini mambo ya kichawi? Mimi nikwambia mara ngapi wewe? Mpumbavu wewe.
Oh, oh, la, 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 oh, la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi.